Nataka tuzungumzie mchezo wa Yanga dhidi ya Fountain Gate, namna ambavyo wameucheza mchezo wao na kupata goli 5. Lakini tukienda kwa upande wa kocha Ramovic ni mechi 5 akiwa na goli 18. Namna ulivyotazama mchezo umekuwa mchezo wa aina gani?
Nilikuwa nasema kwamba Young Africans wao wanacheza kama wanakutapisha sumu. Kama wanakutapisha sumu, mtu kashika mguu kule, kashika mkono huku, kashika kichwa huku, anakanyaga tumbo huku, mtu anakukorogea mathalan labda maziwa na kinyesi cha ng'ombe, mradi tu sumu utapike, manake unalazimishwa, ubembelezwi. Ndivyo ambavyo Young Africans wanacheza kama wanakutapisha sumu. Ndicho ambacho kinaonekana, na unaweza ukadhani inakuwaje. Nilikuwa nasema kwamba Young Africans hawa wamekuwa hatari mno wakiwa bila mpira wanavyotafuta mpira, wamekuwa hatari mno wakiwa na mpira wanavyowekeza mpira kwenye maeneo sahihi. Tayari ile ni mashinikizo makubwa, na utaangalia kwenye hizi mechi ambazo Young Africans wanashinda kwa asilimia kubwa wanapata wakati mgumu sana wapinzani kwenye sanduku lao. Kwa nini? Hawakuruhusu upange mashambulizi, hawakuruhusu utengeneze mashambulizi, hawakuruhusu umalizie mashambulizi. Wanataka wakunyang'anye mpira, wakushambulie eneo lolote la kiwanja. Huko ndo kutapisha sumu. Sasa sumu ulazimishwi, uumbwi. Ukinywa sumu watu wanakutapisha itoke, kwa sababu tayari tukikuacha unakufa. Sasa Young Africans wanalazimisha kutapisha sumu kwa sababu ya hiyo nguvu ambayo wao wanaitumia kwenye games zao ambazo wanacheza, na ndicho ambacho wamekuwa wakikifanya mara kadhaa. Angalia created chance, nafasi wanazotengeneza, angalia nafasi ya pasi wanazopiga sahihi, angalia namna ambavyo wanaenda kwenye sanduku la mpinzani kwa ubora, wanasema defensive intervention kwa ubora. Lakini rudi utulivu wao wa kutengeneza mipango, progress passes zinavyopigwa, angalia wanavyoenda kwenye sanduku la mpinzani na mashuti wanayopiga na nafasi wanazotengeneza na vile wanavyozitumia, unagundua ni timu ambayo iko kwenye tabaka lake. Lakini kuna kitu kinaitwa direct speed kwenye football, kasi ya timu kwenye matukio yake wakati inacheza, direct speed, wako katika daraja la pekee. Lakini toka angalia, urudi uangalie timu yao inavyocheza, kutafuta statistical performance, angalia statistics sasa hivi, pasi wanaongoza wao, magoli wanaongoza wao, kutokufungwa wanaongoza wao. Huko ndio kutapisha sumu ambako Young Africans wamekuwa na kocha Siad hajabadilisha kitu kikubwa, ila ni mtindo wa kucheza, game model. Ndio maana mimi ukiniuliza utofauti wa Siad, nilikuwa nasema mahala dhidi ya Miguel Gamondi, Siad anasigina, yani mimi nimekukanyaga chini na kusigina sawa sawa, lakini kwa kocha Miguel Gamondi kuna wakati alikuwa anakwaruza mtu, alikuwa anakuambia niache kidogo, lakini ndiye anayekusigina haupoi, anakuja muda wote, nyang'anya haraka na kushambulia haraka, akupi nafasi upumue. Wewe ni kulazimishwa tu mpaka ukubaliane wanachokitaka. Huko ndo kutapishwa sumu ambako Young Africans wanakufanya, na ndicho ambacho kimekuwa kikitofautisha mechi. Sasa muendelezo huu, timu nyingi zikicheza na Young Africans kama zitakuwa hazibadiliki kimbinu na mfumo, zinaweza zikawa zinaonekana mbovu, maana zinashinikizwa kufanya makosa zionekane za kawaida, na makosa yanalazimishwa kwenye maeneo ya hatari. Ndio maana hawa wananyang'anyia juu, ukinyang'anywa wako chumbani kwako, wanafunga mlango paziani, dirishani wanakaa wao. Maana ukiwa unapigwa chumbani kwako, mtu kakufungia mlango dirishani kakaa, unatokea wapi? Hapo ni vurugu za kutandua mashuka, fujo au vipi bwana? Ndicho ambacho nakiona kwa Young Africans, wanacheza kama wanakutapisha sumu. Utake usitake, uteme, utapike. Sawa sawa, ndicho wanachokifanya.
Pengine sasa tuseme kwamba Yanga ni wamefanikiwa kuchukua Ramovic kuwa naye kazini na kumwacha Gamondi.
Sio wamefanikiwa, wamefikia lengo lao, kwa sababu hakuna timu ambayo inataka kuwa na coach ambaye haipi mafanikio. Na ikitokea hivyo ndio maana timu inabadilisha coach. Kwa hiyo wamefikia lengo lao la kumbadilisha coach ambaye anawapa mafanikio. Na wote tulikuwa tunakosoa, mimi nilikuwa nakosoa mwanzo, mbona ameacha kocha haraka sana? Na sababu ya kuacha kocha haraka sana, lakini pengine hesabu yao imeleta majibu. Game model ambayo anaitumia Sead Ramovic na game model alikuwa anaitumia Miguel, tofauti kidogo. Tofauti kidogo. Miguel alikuwa kidogo bila mpira anakuwa pia nafasi, lakini huyu anataka kufanya yale mambo matatu ya kimpira, anasema time, space and direction, vyote viko chini ya himaya yake, akuachie. Ndio kutapisha sumu huko. Yaani mtu anashika koo hilo aliachi mpaka uteme ulichomeza, na kwa kuwa umemeza kwa kutaka wewe, wao wanakutoa wanavyotaka wao.
Karaboko, ili pia la gusa achia twende kwao, unaona likiendelea?
Nadhani kama litofanyia ufanisi, kwa sababu sasa hivi ni kueleza timu nyingi zimeanza kuiogopa Yanga, zitacheza tofauti. Sasa hivi kutapishwa sumu zitakuwa zinakataa. Zitakuwa wanakuja na limao. Timu nyingi zitaanza kuja na limao ndimu. Sasa hivi kunywa sumu kiwepesi. Sasa hivi kitu kingine ambacho timu nyingi zilikuwa zinacheza na Yanga, Tabora wamezipoza sana timu nyingi. Kwa sababu kwamba Yanga ukipiga counter attack unawafunga. Sasa hivi hawakuachii counter attack, wanakukaba usipate hata counter attack. Sawa sawa. Yaani hawakupi nafasi uwe na mpira ukacheza. Ndicho ambacho kinatoa wakati mgumu kwa Yanga Africans kwa timu zingine. Kwa hiyo sasa kwamba muendelezo itategemea hizi timu nyingine zinakuja kucheza vipi dhidi ya Young Africans. Hilo ndio eneo ambalo nasubiri kuona kwa ubora.
Pengine jibu la wana Yanga limepatikana la kwamba kwa nini alifukuzwa Gamondi.
Nadhani kama ndo kwa hiki tunachokiona kwa Young Africans kwamba sababu za kumfukuza Gamondi kubadilisha mfumo wa kucheza. Kwa hiyo timu imebadilika, inacheza tofauti, japo tunataka tuone muendelezo huu utakuwaje. Ni mapema, hizi ni mechi 5. Gamondi alishacheza misimu miwili hapa, tulimuona
Sasa kwamba wachezaji hawakuwepo wale ambao walikuwa muhimu sana.
msimu na nusu. Hapana, tusubiri kuona, ni mapema sana kusema kwamba jibu la kumfukuza Gamondi limefika. Gamondi katoka na ubingwa nchi hii. Gamondi katoka na robo finali klabu bingwa, hawajawahi kufika, kawapeleka yeye miaka hivi karibuni. Makundi kawapeleka mara mbili. Hapa tupo wametembea nguvu za Gamondi. Robo finali wanaokwenda makundi asiliwapeleka Gamondi haya. Makundi kawaacha Gamondi. Kwa hiyo ni mapema sana kujaribu kumlinganisha Gamondi na Sied kwenye mafanikio, ila tu ana muendelezo kama utakuwa mzuri zaidi itafika hatua hiyo.
Young Africans walikuwa na chaka kubwa la magoli, wamepitwa sana, lakini tumeona katika mechi moja imeweza kuzaa magoli 5 na kuweza kulingana na wapinzani wao Simba. Je, unaona wakienda kuchukua tena ile pointi moja ambayo ipo juu?
Mapema. Ushindani unaendelea kwa sababu kila timu inajaribu kucheza kwa nafasi yake. Ushindani kwenye ligi bado mgumu. Simba Sports Club nao wako kwenye form, wanapambana. Kwa hiyo ni mapema sana kwamba fulani sasa anakwenda kumaliza shughuli, bado. Lakini spidi ya Yanga inatengeneza pressure kwa Simba. Hii kasi ya Yanga inatengeneza pressure kubwa sana kwa Simba. Kwa sababu mtu ambaye ulikuwa umemwacha alama unaona anakuja na fomu ya namna ya pekee, ushindi unaogopesha. Hakuna mtu wa Simba anafurahia hii spidi iliyokuja Yanga hata kidogo, japo wanachoomba waendelee kushinda. Huu ushindani wa alama moja sio mzuri. Spidi ya Yanga inawanyima usingizi Simba kiuhalisia, kwa sababu hata wao wanaanza kujiuliza hizi mechi zinakuwaje, nini kinaendaje, wakati Yanga wanapata morali inawanyima usingizi Simba.
Simba sasa hivi ni kama wamekalia kuti lenye miba.
Kwa maana ya namna ambavyo na wao wanatakiwa watunze ushindi wao. Sio kutia hiyo, inaongeza umakini Simba kwenda kufanya maamuzi na kucheza. Kwa iko hivyo.
Naam, Yanga wanaenda kukutana na TP Mazembe katika mchezo wao wa marudiano pale dimba la Benjamin William Mkapa. Unaona mchezo utakuwa aina gani, na je itakuwa ni kipimo sahihi kuonekana Yanga imekaa sawa?
TP Mazembe wanakuja kwenye tanuri. Wavue shati tu. Yaani kutoka kwao hapa atakuwa ametoka kwenye tanuri. Hawana mechi nyepesi Dar es Salaam. Na kama Young Africans hawatopata matokeo mazuri dhidi ya TP Mazembe, mimi nitawashangaa. Hawana sababu ya kutokuwafunga TP Mazembe hapa, wala visingizio.
Nini? Kwa nini nasema hivi?
Kwenye kundi uko na alama mbovu. Timu yao imeweza kupata fomu, wanashindaje kuwafunga TP Mazembe? Na kama wakishindwa maana yake ndio wamezidiwa kwenye michuano ya kimataifa. Umeelewa vizuri?
Naam. Tunamaliza. Unaambia nini sasa mashabiki kuelekea katika hiyo mechi?
Mechi ni ngumu na mashabiki wa Young Africans na Watanzania wajitokeze kusupport timu zetu ambazo zina mechi za mipango. Hizi mechi za mipango tena kwa sababu mwanzo hakukuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo iko hivyo, mechi za mipango, mechi za mipango.
Na mimi nikushukuru sana.
Nawashukuru sana pia.